E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, hii ni new project ambayo ipo njia panda ya Tegeta A. Hii njia ya Goba, kuna kituo kinaitwa njia panda ya Tegeta A. Ni nyumba ya mdada ambaye yupo Uarabuni, lakini ameona kazi zangu na amezipenda na yeye pia amekuwa ni miongoni mwa wadau ambao wamenipa kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tupo kwenye mjengo wake huu ambao nilipoukuta ni hapa ambapo unapopaona. Ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu, japokuwa ni small house, ni nyumba fulani ndogo, hata vyumba vyake ni vidogo, lakini tutaendelea navyo hivyo hivyo kwa sababu pia kiwanja chenyewe nacho kilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo leo sitokuingiza ndani, ila nitakuonyesha namna ambavyo nilivyoikuta hii nyumba kama ambavyo unavyoona na vitu ambavyo sisi tunaviongeza. Sisi tunaongeza baraza kwa sababu ile nyumba baraza yake ni ile pale, baraza yake ni ndogo sana. Kwa hiyo tunachimba msingi, tunaivuta baraza mbele kidogo, lakini hii nyumba ilivyojengwa ilikuwa simple sana. Sisi tunaienda kuifanya walau tuipe muonekano mzuri hasa kwa mbele. Kwa hiyo tutaotesha baada ya kuchimba ule msingi, tutajenga tofali za msingi. Baada ya hapo tutaotesha nguzo, tutasuka ile bimu yetu ya baraza. Alafu mimi hapa kuna design ambayo nitaifanya, nitaotesha gebo. Gebo italeta picha nzuri kidogo kwa mbele, kwa sababu mbele haina fashion yote, ni kama box. Mimi nataka kidogo niibadilishe. Lakini pia tukiachilia mbali na hilo, tuna system. Hii ni system ambayo kwa ajili ya haya mashimo ya choo yasiyojaa. System yetu ndio hii, na mfumo wa choo kwa maana ya shimo tumeshauchimba uko huku nyuma ya hii nyumba, uko huku. Kwa hiyo shimo letu sisi ni hili. Nadhani mnaweza mkaona ukubwa wa shimo na size ya shimo ambayo inayotakiwa. Ni space ndogo sana. Huyu dada space yake inaishia pale. Kwa hiyo tumedili na kieneo chake hichi hichi kidogo cha nyuma kwa kupata shimo. Sasa wadau, nadhani mtakuwa mnanielewa vizuri nikisema haya mashimo ya kisasa hayachukui space. Hayachukui space kwa sababu nadhani unaona hili ndio shimo letu. Na system yetu na mfumo wetu wa hiki choo, kwa nini hakijai? Ni kwa sababu tunatumia mawe kwa ajili ya kunyonya maji. Kwa hiyo ile system itakuja itakaa hapa, alafu tutaotesha bomba lile pale, itakuwa inapeleka maji kwenye shimo, kwa maana all the time, miaka yote, muda wote, ili shimo litadumu na halitojaa kabisa, kwa sababu system inayotumika hapa ni system ya mawe kwa ajili ya kukausha maji. Lakini kile kinyesi kama ninavyosemaga, huaga tunaotesha bakteria kwa ajili ya kushambulia kile kinyesi na kufanya kile kinyesi kipate mnyumbuliko, na mwisho wa siku kiwe kenye asili ya maji na kiende kwenye mawe na chenyewe pia kiweze kufanyaje, kunyonywa na mawe. Lakini pia tuna nylon ambayo tunatandika kwa juu, lengo na dhumuni maji ya mvua yanayotoka juu yasiweze kupenya kwenye mawe. Mawe yanaweza yakazidiwa baadaye nguvu na nini, kwa hiyo tunaotesha nylon kwa juu alafu tunafunika. Kwa hiyo ni mfumo fulani mzuri sana, ni mfumo ambao ni mzuri sana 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 naweza kusema. Kwa hiyo wewe mdau wangu ambao unatamani kufanya kazi na Mr House Decoration, bado haujapoteza, bado una nafasi. Kikubwa ni kuchukua namba na kunicheki mimi hapa Mr House Decoration. Lengo na dhumuni ni kuonyeshe maajabu ya ujenzi. Lakini pia nikuombe mdau wangu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.